Ni kushukuru sana mtazamaji wa Azam TV na asante kwa kuendelea kubaki nasi katika Morning Trumpet. Na leo pia tunakuwa na sura tofauti kidogo kabla ya kwenda katika magazeti, na mwenzangu Sofia Kirumanga tufanye mazungumzo kwanza, kama nilivyokudokeza mapema kabisa kwamba leo tunaye Profesa Mohamed Janabi. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, kuhusiana na mambo tofauti tofauti kuhusiana na taasisi hiyo. Tunaye hapa studio. Profesa, karibu sana. Na tunakushukuru kwa kuja na hongereni kwa kazi ambayo tunaisikia na tukataka kujua kwa undani zaidi. Miongoni mwa mambo mengi ambayo watu wengi wanasubiri kuyasikia kabla hatujaiangalia taasisi yenyewe kwa ujumla wake ni wateja wenu wa hivi karibuni ambao wana umaarufu hapa nchini, Consolata na Maria, ambao wametembelewa pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabinti ambao wamekuwa na ndoto ya kuwa walimu na wanasoma, lakini wamepata changamoto ya afya na sasa siku kadhaa zilizopita jopo la madaktari ukiwaongoza wewe mliwafanyia uchunguzi kwa ajili ya kujua kinachowasumbua na tiba. Hali ikoje sasa hivi?
Labda kwa kifupi tu na kwa kiujumla, tulimpokea Consolata na Maria wiki mbili zilizopita, na kwa sisi ni mara ya kwanza kuwaona. Nimewahi kuwaona kwenye television, na hawa ni mapacha walioungana na wana umri wa miaka 21. Kwa sisi tuliwapokea kama wagonjwa waliokuja na tatizo la moyo. Kwa hiyo hatua yetu ya kwanza, mimi na wenzangu, mtu yote anayekuja na tatizo la moyo, kwamba ni muhimu sana tujue kwamba nini kilichosababisha, kwa sababu matibabu yako aina nyingi. Kwa ndo hatua ya kwanza tuliochukua ile, na tukagundua ni kitu gani kilichosababisha, na naweza kusema kwamba tumeweza kukirekebisha. Kwa hiyo kwa upande wa moyo wanaendelea vizuri sana. Sasa hatua ya pili inokuja ni kwamba hawa wamekuja kama watu wazima tayari, wana umri wa miaka 21. Kwa hiyo hatua ya pili iliyokuwepo sasa hivi kabla hawajaruhusiwa kurudi nyumbani ni kwamba tunafanya uchunguzi sasa, ni kwamba viungo gani ambavyo wameungana wapi kwanza, viungo gani ambavyo wanashirikiana, viungo gani vya ndani ambavyo kila mtu anacho cha kwake, ili kuweza kuwasaidia vizuri zaidi huko mbele, kwa sababu mara nyingi uzoefu wangu na wenzangu ni kuona wakati bado wadogo wanazaliwa pale, mnajua wameungana na kuweza kufanya hivyo. Sasa hawa hatukuwa na rekodi yoyote hiyo. Kwa hiyo tuko kwenye hiyo hatua, na nafikiri mapema au katikati ya wiki ijayo tutaweza kutoa taarifa kubwa zaidi. Lakini la uhakika tu kwamba tatizo la moyo tumeweza kulirekebisha na wanaendelea vizuri. Endelea vizuri.
Na marekebisho hayo yamefanyika kutokana na kwa njia ya upasuaji?
Hapana, sio wagonjwa wote wa moyo wanahitaji upasuaji. Na ndio maana tulifanya uchunguzi wa kwanza wa kina, kwa sababu tuna vifaa vya kutosha pale, na wale kuna kitu tunasema mirror image, ni vioo, huyu mmoja moyo wake uko kulia, mwingine uko kushoto. Na tuliweza kurekebisha kwa sababu kila hivi ni baadhi ya viungo ambavyo kila mtu anacho cha kwake. Kwa hiyo tuliweza kurekebisha hicho. Sasa tuko kwenye hatua ya pili ya kuweza kujua wapi wameungana, ambalo tumeshalifahamu. Sasa viungo gani ambavyo wanashirikiana na viungo gani ambavyo kila mtu anacho cha kwake independent, kwa sababu itasaidia sana matibabu yao siku za mbele huko, itasaidia watakaporudi kule Iringa, kwa sababu sasa hivi tunajaribu kutaka kufanya kila kitu ili siku wanarudi kule, manake hata siku ya kwanza ilikuwa changamoto kidogo kwamba ana homa, kwa hiyo unatoa dawa dozi ya mtu mmoja, unatoa dawa dozi ya watu wawili, unatoa nusu dawa, unatoa dawa kamili. Kwa kitu cha kwanza ilikuwa ni kwamba lazima tu establish kwamba nini wanashirikiana. Wanashirikiana damu yote, kila mtu ana system yake na nini, ili hiyo ndio iliyotusaidia na tuliweza kukifanya hiki kitu haraka sana katika masaa 48 ya kwanza kwa upande wetu sisi pale, na kushirikiana sasa na wenzetu wa upande wa Muhimbili katika hatua ya pili na hospitali ya Mloganzila vile vile, kwa sababu hata katika baadhi ya hivyo uchunguzi Mashine ziko katika hospitali zetu kubwa zote tatu. Mashine moja iko Muhimbili, sisi tuna mashine kubwa za moyo na hospitali yetu mpya ya Mloganzila. Kwa sababu kuungana kwao kule kunaleta changamoto. Kwa mfano kwenye MRI, tundu la MRI ni dogo sana, huwezi kuingiza, yeah.
Hawawezi kuingia wote kwa pamoja.
Kwa unakwenda kwenye alternative ya CT scan ili uweze kupata viungo vikoje kule ndani.
Profesa, nafahamu kwamba mtafanya press conference, mtakutana na waandishi wa habari pengine kueleza kwa undani zaidi. Waandishi watakuwa na maswali mengi kuhusiana na mabinti hawa ambao wamevuta hisia za watu wengi kutokana na muonekano wao, lakini pia ujasiri wao wa kutamani kufanya mambo makubwa. Sasa hivi wanasomea ualimu chuo kikuu. Miongoni mwa vitu walivyowahi kusema ni kwamba wangetamani kuolewa na kupata watoto. Hilo mmegundua kwamba wanaweza wakapata mtoto?
Mimi naomba tuko kwenye kipindi cha uchunguzi na niseme sisi kama taasisi ya moyo focus yetu kubwa ni kwenye moyo, kuhakikisha moyo yote miwili iko salama na wanaweza.
Ni kwenye moyo.
Sasa mimi naomba tungevuta subira kidogo.
Tuliache hilo.
Yeah.
Na kwenye moyo umesema kwamba mmerekebisha angalau.
Moyo tumerekebisha, iko vizuri.
Mligundua shida hasa ilikuwa ni nini?
Ni shida ya moyo, ugonjwa wa moyo.
Aha.
Kwa ethical reasons sidhani kama naweza kwenda ndani zaidi, lakini kiujumla ni kwamba tatizo la moyo tumeweza kulirekebisha.
Usiende kwa undani zaidi. Nikushukuru Profesa. Tukiwaacha Consolata na Maria, tuje kwenye taasisi yenyewe ya moyo. Jaribu kutupitisha kwenye tathmini tangu taasisi imeanza shughuli zake za upasuaji wa moyo. Hatua gani ambazo tumefikia kwa maana ya idadi ya watu ambao tayari mmeshawafanyia upasuaji?
Kusema za kweli, nani, taasisi yetu kama unavyofahamu ilifunguliwa mwaka 2015 na kutoka kipindi hicho kumekuwa na maendeleo makubwa, kwa sababu ukichukulia historia ya upasuaji, sisi hapo nyuma kabla taasisi kuzinduliwa mwaka 2015 tulikuwa ni sehemu ya hospitali ya taifa na tulikuwa kama idara ya magonjwa ya moyo, na kipindi hicho tulikuwa tunatumia hospitali ya Moi ambayo walituazima vitanda 4 kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kwa ajili ya kufanya upasuaji, na tulikuwa tunafanya upasuaji mara moja au mara mbili kwa wiki. Na ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu ukishapasua wagonjwa wanne inabidi mkae msubiri mpaka wale watoke, na tulikuwa na wodi nyingine pale, wodi 12 ndio wagonjwa wetu walikuwa wanasubiria. Sasa utaona 2008 tulifanya wagonjwa 50, 2009. Kwa hiyo kutoka 2008 mpaka 2013, 14 actually, tulikuwa tumefanya jumla ya wagonjwa 350 ambao ni wengi lakini sio wengi, kwa sababu utaona tulivyo sio wengi, na maana yake kubwa ni kwamba tulivyopata jengo letu wenyewe sasa ambao lina vitanda 123, tuna theater 4, tuna vitanda vya ICU 15.
Ni wengi lakini sio wengi.
Ule mwaka wa kwanza tuliweza kufanya wagonjwa 420. Sasa na ndio maana nilisema sio wengi, kwa sababu wagonjwa wote tuliowafanyia kwa miaka 7 tuliweza kuwafanyia kwa mwaka mmoja tulipohamia tu kwenye jengo. Na utaona kwamba tuliweza kufanya upasuaji wa kufungua kifua pamoja na tundu dogo wagonjwa 420 kwa mwaka 2015. Mwaka 2016 tukaenda kwenye wagonjwa 640 hivi nafikiri. Na mwaka jana utatizama statistics zetu, tuliwapasua kutumia kifua, I mean kufungua kifua kabisa na kusimamisha moyo na kutumia mapafu ya mashine, unasimamisha moyo na mapafu, tuliofanya wagonjwa 220.
Kwa maana ya kufungua
Na kule kwenye upande wa tundu dogo tuliwafanyia wagonjwa 800. Kwa hiyo ukijumlisha hao tumefanya wagonjwa 1025 na 25 kwa mwaka jana tu.
1025 kwa ujumla wake.
Hawa ndo waliofanyiwa.
Unasema unapofungua kifua mnasimamisha moyo na mapafu.
Tunasimamisha moyo na mapafu na tunatumia mashine
Anaishi kwa mashine huyo.
kwa sababu tunahamisha damu yote na kuwa nje na kuweza kupasua moyo, kwa sababu huwezi kupasua wakati damu ina nani.
Oh.
Kwa hiyo tunaita heart lung machine. Kwa hiyo inazunguka nje wakati tunafanya upasuaji. Ni upasuaji mkubwa. Na
Na huo upasuaji wa aina hiyo umefanyika kwa mara ya kwanza siku za hivi karibuni au hata wakati mna vitanda vichache?
Hapana, hata tulipokuwa na vitanda vichache.
Okay.
Sema vitu ambavyo tumevifanya vingi vipya kwa upande huu tulipopata ni hiyo kama kupandikiza mishipa ya damu wakati tunafanyia watu bypass, mishipa iliyoziba, tunachukua mshipa kwenye mguu tunakuja kuupandikiza kwenye moyo ili damu iweze kupita. Tumepandikiza betri zaidi ya 100 tulipohamia huku kwenye jengo jipya, na tumeanza kutumia teknoloji mpya kuanzia mwishoni mwa mwaka jana kwa sisi tunaopasua tundu dogo ya badala kutumia kwenye paja hapa, kwa sababu tukitumia kwenye paja inabidi ulale hospitali siku nzima. Lakini huu upasuaji mpya ambao tumeanza kuanzia mwishoni mwa mwaka jana wa kutumia mkono ili kuweza kufika kwenye moyo na waya zetu, ni kwamba mgonjwa anaweza kuja asubuhi saa 12 tukamfanyia, jioni tukamruhusu kurudi nyumbani. Na hii sio kwamba tuliwafanyia wale mapacha kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wale walifika Alhamisi na Jumatano ya wiki inayofuatia tuliweza kuwaruhusu kurudi kwao DRC Congo. Kwa ni upasuaji ambao umetusaidia sana. Faida yake kubwa ni kwamba mgonjwa hahitaji kulala hospitali, gharama inakuwa ndogo na inaturuhusu sasa sisi tuweze kufanya operation nyingi zaidi kwa sababu vitanda tunakuwa navyo vingi zaidi.
Na hawa wagonjwa ambao wanaonekana ni wengi, japo si wengi kama ulivyosema, lakini kuna hatua inaonekana kabisa ya mafanikio. Mnajiridhisha vipi maendeleo yao? Kuna namna fulani mna track maendeleo baada ya kuwa wametoka hospitalini?
Hawa wagonjwa baada ya kupewa ruhusa wana kliniki ambazo wanakuja kunani pale kutembelea kwetu pale, kwa sababu kuna baadhi, kwa mfano wale tunaowabadilisha valve, tukiweka kwenye moyo kuna valve 4. Kwa hiyo tukiwawekea zile valve za chuma, kama ni moja au mbili iliyoharibika, ni kwamba kuna dawa wanatumia kwa maisha yao yote. Sasa ni muhimu hawa huwa tunawapangia kila mwezi kuja kuwaona wanakwenda namna gani. Kuna wengine wanapangiwa miezi mitatu, inategemea tumefanya kitu gani, either tumeziba tundu au mishipa iliyokaa vibaya tumeiweka sawa sawa. Ni kwamba wana kliniki imepangiwa kufatana na ugonjwa uliokuwa nao. Kwa hiyo tracking yetu kubwa inakuja kwenye hiyo wanaorudi.
Wale wanaorudi. Lakini kuna ambao mkishafanyia wanaweza wakaenda moja kwa moja, labda waje na tatizo lingine, au ni lazima?
Sio lazima warudi kwetu. Kuna baadhi tukishawafanyia tunawaelekeza kwenye hospitali zao husika, kama anatoka Katavi, kama anatoka Mtwara, kama anatoka Morogoro, zile hospitali husika zinaweza zikawahudumia, kwa sababu kunakuwa na maelezo ya kina, na hao wengi hao ni kutumia vidonge tu, na wote hao wana contact zetu sisi kama taasisi.
Sio lazima.
Kwa hiyo kama kukitokea tatizo lolote lile huwa wanarudi, na sisi tunachukua wagonjwa moja kwa moja. Kwa hiyo
Na katika operesheni zote ambazo mmefanya, karibu zipi, yani kiasi gani zimekuwa successive? Labda tuseme kuna ambao wamepoteza maisha,
ndio. Kwa hiyo labda nilisemea hivi kwanza, changamoto kubwa tunaoipata sisi pale ni kwamba kama unavyofahamu sisi ndio taasisi pekee au hospitali pekee inayofanya hizi operation kubwa za moyo. Sasa mara nyingi tunapata wagonjwa wamechelewa kuja.
wamechelewa kufika,
Wamechelewa kwa maana kuwa ugonjwa wao umefika mbali sana, na hasa watoto, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba mtoto ataanza kuugua huko anakohoa, sijui hapumui vizuri. Baadhi ya wenzetu huko wanaweza kusema ana pneumonia, ana typhoid, kwa hiyo anaanza kwenda hivyo, anashughulikiwa hayo, yani mpaka akija kufika kwetu sisi moyo umeshakuwa mkubwa sana.
wanaweza kushughulikia hayo.
Wengine wanakuja na upungufu mkubwa wa damu, kwa sababu ndo maana mnasikia siku zote tuna changamoto kubwa sana ya damu, kwa sababu watoto wengi wanakuja kwetu pale tunawafanyia operation, yani anahitaji chupa 6 mpaka 8. Tunahitaji damu nyingi sana ili kuweza kumaliza. Kwa watu wazima sio tatizo sana kwenye upande wa damu. Sasa ukitizama kwa mfano mwaka jana, kati ya wagonjwa tuliofungua vifua 225, tulipoteza wagonjwa 25. Ni kama tulipoteza 25, kama asilimia 11 hivi.
Kati ya 225, 25 walipotea.
Na kule ambako tunatumia tundu dogo tulipoteza wagonjwa wawili, kwa hiyo ni kama 1.5%. Na sababu ziko nyingi, kwamba kuna wale waliokuja wamechelewa sana, Kuna wengine matatizo yaliyotokea wakati wa upasuaji. Kwa hiyo lakini ukitizama kimataifa sasa, kimataifa ni kwamba kwenye center, manake sisi sasa hivi tumeshaingia kwenye center ya katikati, yani medium scale center, kwa sababu ukishafanya wagonjwa tu zaidi ya 1000 unaingia hapo, na mwaka huu Mungu akipenda, kama kila kitu kitakwenda sawa, tukifikia wagonjwa 1500 then tunahesabiwa katika center kubwa kwa upande wa bara la Afrika ya kati.
Kwa sasa hivi tuko ya senta ya kati.
Kwa tukishafikia 1500 ambao mwaka huu kama kila kitu tungeweza kufikia mwaka jana, lakini kulikuwa na changamoto sana za kupata vifaa, consumables. Ni unatakiwa yani vifo ni 13% ukitizama kwa average. Lakini hata ukitizama takwimu za Afrika Mashariki na Kati, za Afrika kwa ujumla, kwa sababu nchi kama Nigeria wako kwenye 22%, kuna Kenya wana 18%, Egypt sikumbuki vizuri kwenye 15%, 16 hivi. Kwa hiyo sisi tuko kwenye huku 10, na Uganda wako chini vile vile. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki niseme, kwa sababu kwa Afrika Mashariki sisi ndo na hospitali kubwa kuliko zote za moyo.
Kubwa.
Ukichukua private na government, sisi ndo hospitali kubwa kuliko zote kwenye upasuaji wa moyo. Ni takwimu zinazoridhisha sana, zinazoridhisha kwa sababu tumeanza kupata wagonjwa kutoka nchi za jirani. Nchi kama Malawi ni kwamba wamesaini kabisa mkataba na sisi kwa sababu wao hawapasui kabisa moyo. Kwa hiyo tunapata wagonjwa kutoka Malawi, tunapata wagonjwa kutoka DRC Congo, Jamhuri ya Demokrasia ya Congo. Sio kitu cha kufurahia sana, lakini mwaka jana Kenya walivyoingia kwenye ule mgomo, tulipata wagonjwa kutoka Kenya. Hatukuombea kwamba mgomo uendelee, lakini kwa upande wetu tulipata wagonjwa kutoka Kenya, tuna wagonjwa kutoka Uganda kwa sababu wakilinganisha na bei. Kwa hiyo faida kubwa sana ya taasisi hii ya kwetu, ukichukulia tu miaka mitatu iliyopita tulipokuwa tupo, mfumo ulikuwa hivi Tanzania wa referral. Ukitoka Katavi, hospitali ya Katavi unapelekwa Bugando, ukitoka Bugando unaletwa Muhimbili, ukitoka Muhimbili unapelekwa India. Yaani tulifanya India kama mfumo wetu wa rufaa wa kawaida.
Kama ndio wa kawaida.
Sasa hiki kitu toka tumepata taasisi, tunashukuru sana kwa uwekezaji wa serikali, ni kwamba ukitoka Katavi ukienda Bugando, ukifika taasisi ya moyo ndo mwisho wako. Tunakuhudumia na kukurudisha tena Katavi. Kwa hiyo imesaidia sana kuokoa fedha na za serikali, na vile vile sio kuokoa fedha tu, manake unamtoa mama ametoka vijijini Tandahimba, mpandisha ndege mara ya kwanza, ana mtoto ambaye ni mgonjwa au ye mwenyewe mgonjwa, unampeleka nchi za wenzetu kule, desturi, tabia tofauti, na kama India chakula tofauti, changamoto zinakuwa nyingi sana, hawezi kuongea lugha.
Anakuwa na changamoto nyingi wakati mmoja.
Lakini ukija kuishia kwenye taasisi ya moyo, sisi tunazungumza lugha moja. Kama we umetokea, kuna wakati kuna mama alikuwa anatokea Mbagala pale, ana watoto wawili, mmoja ndo alikuwa mgonjwa, yule mwingine nyumbani naye akaugua, sijui sikumbuki kitu gani, malaria au nini, akamwacha mdogo wake amtizame pale kwetu, yeye akarudi nyumbani kukaa na yule mgonjwa mwingine siku mbili tatu, kitu ambacho kama ingekuwa amesafiri kwenda India kisingewezekana.
Isingewezekana.
Yeah.
Labda kwa tafsiri ya namba unaweza ukatusaidia kujua ni kwa kiasi gani taasisi hii imepunguza hizo safari za kwenda India?
Mpaka mwaka jana tumepunguza 85%.
85.
85. Ndio. Mpaka mwaka jana tumepunguza 85% za wagonjwa kwenda India. Manake hata ukichukulia, tuchukue hesabu ya mwaka jana tu. Mwaka jana tumefanya wagonjwa 1025 waliopasuliwa kwa tundu dogo pamoja na waliopasuliwa kufungua kifua. Sasa 1025 ukichukulia, tulikuwa sisi tunapeleka wagonjwa nje, kila mgonjwa tulikuwa tunamlipia milioni 29, yani kama dola 15,000. Ukizidisha hizo, ndugu Faraja, ni karibu bilioni 29. Ni bilioni 29.5. Sisi tumefanya wagonjwa hao hao kwa bilioni 17. Kwa hiyo utakuta tumeokoa karibu bilioni 12.
Karibu nusu unaelekea.
Yeah, karibu bilioni 12 zimeokolewa. Ambapo ukichukulia takwimu za zamani, Wagonjwa, serikali kwa wagonjwa wa moyo walikuwa wanapeleka kama 200 kwa mwaka. Sasa ukichukulia kwamba tumefanya wagonjwa 1025, ingechukua serikali miaka 5 kuwapeleka India.
Kuwahudumia hao.
Na wale wenye bahati wangeweza kusubiri miaka 5 kwa sababu ule ni ugonjwa wa moyo, haukusubiri pale. Kwa unazungumzia katika hao miaka 5, unauliza wangapi wangefariki, wangapi wangepata bahati hiyo ya kwenda India. Kwa hiyo taasisi kama taasisi na kama nchi ni jambo la kujivunia sana, kwamba mbali ya kuokoa fedha, sisi hatutizami zaidi kuokoa fedha, tumeweza kuokoa maisha. Na kuna magonjwa mengine pale tunayoyaona, kwa mfano watu wanaopata mshtuko wa moyo. Mshtuko wa moyo hata kama una hela zako hauwezi kukusaidia, kwa sababu kutoka mshtuko wa moyo mpaka tiba una saa 1.5 tu, una dakika 90 za kuishi kama mtu wa kufanya.
Za kuishi.
Kwa sisi tunapata wagonjwa pale saa 8 usiku na huwa wamepata mshtuko wa moyo, na tuna timu yetu ambayo iko zamu.
Wamepata mshtuko wa moyo.
Ni kwamba ikitokea tu hiyo kuna kitu kinaitwa blue code, tunajulishana madaktari wote, wanakimbia pale na wauguzi, tunafungua ile theater ya nani, tunaingia ndani, tunatizama mshipa gani umeziba, tunauzibua, tunaweka vile vyuma kama mnavyoita stent, na mtu ana nani. Tuna watu ambayo wamepata wanaita heart block, moyo haupigi kabisa, mapigo yako 30, tunawakimbiza pale, tunaweka pacemaker, hizo beti unazozisikia, anapona. Siwezi kutaja nchi, lakini kuna balozi hapa wa nchi moja ya Afrika alipata mshtuko wa moyo. Yule hata kama nchi yake ina uwezo na inaweza kufanya nani kule, hakuwa na huo muda.
Kwa sababu ya muda asingeweza kusurvive.
Kwa sababu ya muda singeweza paka ndege ije ipatikane nani, huo muda haupo. Kwenye mkutano wa SADC mwaka jana uliofanyika hapa Dar es Salaam, vile vile naomba nisitaje nchi, alianguka waziri pale wa nchi moja kubwa tu ya Afrika, lakini kulikuwa hamna jinsi, wamemtoa pale Hyatt alipofikia hoteli ya Kilimanjaro, ilibidi akimbizwe pale kwetu na akakaa siku 3, tukaweza kurekebisha tatizo alilokuja nalo na kuweza kurudi nyumbani salama kabisa, ambao mpaka leo bado anawasiliana na taasisi kwa sababu tumeweza kuokoa maisha yake. Kwa hiyo hapa ni kitu muhimu sana wananchi kufahamu, uwezo peke yake hauwezi kukusaidia, kwa sababu mshtuko wa moyo, heart attack, haikupi hiyo luxury tunasema, haikupi hiyo bahati kusema kwamba nitatafuta ndege nitanani. Hapana, unakwenda na muda.
Inakwenda na muda.
Na sisi wote, nitakupa tu mfano ambao kila mtu anajua kilichomtokea waziri nani, rais wa Malawi, profesa, kulikuwa hamna muda, alipata mshtuko wa moyo mpaka kuja kupata ndege kufika Afrika Kusini, wote tunajua kilichotokea. Kwa hiyo sio swala la una position gani serikalini, una position gani kwenye taasisi yako binafsi, una pesa kiasi gani.
Una pesa kiasi gani?
Kwa baadhi ya magonjwa ya moyo haitakusaidia.
Haijalishi. Haijalishi.
Kwa ndio maana ni muhimu sana watu kutambua uwepo wa taasisi yetu na taasisi zingine zitakazokuja huko siku za mbele, kwamba unatakiwa kucheki afya yako na ujue wapi pa kukimbilia kwa haraka sana utakapopata mshtuko wa moyo. Wakati mna ndugu au jamaa wanafanya taratibu zingine kama ni kitu, lakini hatua ya kwanza lazima tuzibue huo mshipa.
Nimekusikiliza vizuri Profesa, na nikawa najisikia kama kuwa proud kwamba hii inatokea nchini kwetu ambapo watu wengi walikuwa wanakwenda India, sasa wanaweza kupata matibabu. Na actually naanza kuwawaza watu ambao nitawashauri waje wasianze kufikiria kukusanya fedha kwenda India wakati huduma hii inaweza ikapatikana. Wakati tunazungumza hayo mafanikio, wakati mmekutana na kamati ya bunge ya uwekezaji na mitaji ya umma, kuna hoja kadhaa ziliibuka, ikiwa ni pamoja na kwamba kuna watu ambao wanaipiga vita taasisi kwa sababu walinufaika na safari za wakati huo kwenda India. Likoje hili?
Mimi sina uhakika nilijibu vipi, lakini Kiujumla ni hivi, ni kupiga vita, sidhani kama nitatumia neno hilo, lakini nitatumia neno tofauti. Sisi tulikuwa na wagonjwa wengi sana wanakwenda India, na uhakika kwenye hizo hospitali wagonjwa waliokuwa wanakwenda hata mimi ningekuwa kwenye nafasi yao, sio kitu ambacho wangefurahia, kwa sababu hawa ni hospitali zilikuwa zinalipwa na nchi yetu. Kwa hiyo ni reaction ya kawaida kwa hospitali husika huko walikokuwa wanakwenda, kwamba sasa tumekosa wagonjwa ambao walikuwa wanakwenda. Lakini ni muhimu sana hizo hospitali husika zielewe kwamba sisi kama nchi huru zaidi ya miaka 50 tutaendelea kupeleka wagonjwa mpaka lini? Na uwezo kama nchi sio mkubwa kiasi hicho, kwa sababu kama unapeleka wagonjwa 200 kwa mwaka, sisi pale tulikuwa na waiting list ya wagonjwa wanaosubiri kufanyiwa operation 511. Sasa ingetuchukua muda gani kuwapeleka hao? Kwa lazima waelewe inafika muda hata wao ilikuwa ni wamepita njia hiyo hiyo. Imefika muda kwa sasa hivi kama nchi, na bado tutaendelea kupunguza sana, kwa sababu jirani zetu pale hospitali ya taifa imeanza kufanya upandikizaji wa figo, imeanza kufanya upandikizaji wa cochlea ili kwa ajili ya kusikiliza nani. Kuna wenzetu pale upande wa matumbo wako India sasa hivi, kina Dr. Rogasha na wengine, kuhusu nani matibabu ya juu kabisa kuhusu ini. Sasa ni kitu cha kawaida kabisa kwamba hawatafurahishwa na kitu hicho. Kwa hiyo sisemei vita, lakini labda kuna baadhi ya hospitali husika huko India sidhani kama inafurahishwa sana na sisi kuanza kujitegemea.
Hospitali za India.
Nafikiri ni hivyo.
Kwa maana ya kujifunza, Profesa, wakati mtu akitaka kwenda huko India wakati huo, sasa hivi tunakiri kwamba imepungua sana, lakini kwa maana ya kujifunza, taratibu gani ambazo zilikuwa zinapitiwa na watu gani wangehusika mpaka mtu anakwenda India?
Taratibu zilikuwa ndefu kidogo, kwa sababu kwa mfano unatokea hospitali ya Morogoro, ni kwamba unapewa rufaa ya kuja hospitali ya Taifa kwamba huyu ana tatizo la moyo. Kwa hiyo ulikuwa ukifika Muhimbili, inatengenezwa jopo la madaktari watatu kufanya uchunguzi kwanza, tatizo kweli lipo, kama ni la valvu au ni kama la kitu gani. Unajaziwa fomu pale, inakwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Taifa kipindi kile, then unakwenda wizarani. Wizarani kuna kitengo pale maalum. Sasa pale unakuta kunaweza kuwa na listi ya wagonjwa 1000 wa figo, wa moyo, wa uti wa mgongo, wa kichwa. Kwa hiyo sasa unasubiri pale sasa. Ndio maana watu walikuwa wanazunguka sana pale wizarani, ndugu anateseka akisubiri kwenda kupelekwa India. Sasa baadhi yetu kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua kidogo, yule mgonjwa mkishampeleka India nyinyi mnasubiri bili kama nchi. Sasa kule kwa sababu nyinyi, sisi tulikuwa kama nchi tuna uwezo wa kuchunguza mpaka sehemu fulani, kwa sababu hatukuwa na vifaa kama tulivyokuwa navyo sasa hivi. Kwa hiyo kule sasa wakisema hapana, tumekuta tatizo ni kubwa zaidi, tumefanya hiki, tumefanya kile, nyinyi siku ya mwisho kama nchi mnasubiri cheki, mnasubiri bili.
Mtalipa?
Yani ilikuwa ni hamna ujanja, yani ni kitu kinaitwa open check, kwamba mimi najaza sasa.
Hamna ujanja, itabidi mlipe.
Wewe ulikuwa umeplani, milioni 29 kunilipa, sio?
Kiwango ninachotaka.
Hapana, utanilipa sasa milioni 60.
Imekwenda mbele
Na huna jinsi. Ndio tuna mwambata wa afya kule, lakini yuko mmoja, na India sio sehemu kama Sinza. India ni continent, ni kubwa mno.
kubwa.
Huyu mwambata hawezi kwenda kwenye hospitali zote kwa sababu wagonjwa wanakwenda kwenye hospitali nyingi. Hasa utakuta nchi kama nchi, na sio sisi Tanzania tu, kuna nchi kama Nigeria huko Ukisoma kwenye nani inasikitisha, bili yao ya India ni zaidi ya dola bilioni 1 kwa wagonjwa wanaokwenda kule. Wenzetu taifa ni kubwa zaidi na wagonjwa wengi zaidi wanakwenda kule. Population ya Nigeria yani ni milioni 150 na hawana matibabu ya moyo mazuri, kwa hiyo wagonjwa wengi bado wanakwenda India. Mimi nilikwenda India mwaka 2013. Unasema hii nchi inanufaika kwa sababu ni nchi zote za Afrika ziko pale.
Uwekezaji katika afya ni mkubwa sana.
Kwa mia kwa mia, ni uwekezaji mkubwa sana. Na ndio maana nasema sisi uwekezaji tulioanza Taasisi ya Moyo, uwekezaji ambao tunao hospitali ya Taifa, uwekezaji wa hospitali yetu ya Mloganzila mpya, uwekezaji wa Dodoma, uwekezaji Mbeya, KCMC na Bugando, kama tutautilia makini litakuwa ni pato la taifa linalokuja. Yaani mbali ya watu kwenda kunani kwenye mbuga za wanyama, itakuwa wanakuja kwa ajili ya matibabu kabisa, kwa sababu serikali ya India inajua hichi kitu, na ndio maana ukitaka kupata visa ya afya ni haraka haraka wanakupa, kwa sababu wanajua nani zake kwamba watapata kitu gani.
Yaani utafanya medical tourism kind of. Kwa sababu wanajua kuna pato linaingia.
Maanake Faraja, wewe chukulia tu wagonjwa 1025 sisi tuliowafanyia matibabu mwaka jana, tunaongelea wagonjwa wa moyo. Sasa uhesabu waje wagonjwa wa figo, waje wagonjwa sijui wa kichwa, waje wagonjwa wa saratani ya damu. Kama kila mtu ana 1000 1000, hapo unaongelea zaidi ya wagonjwa 3000 4000 wanatokea Tanzania tu.
Haya. Profesa, katika kuendelea kujifunza zaidi kwamba sasa India tulipeleka fedha nyingi na serikali ilikuwa ikilipa. Kwa baada ya kutaka kujifunza ni nani mwenye sifa aliyekuwa na sifa ya kulipiwa na serikali na nani angejilipia, na sasa hivi ikoje sasa kwa maana ya kutibiwa kwenye taasisi yetu?
Hapa na swali la nani alikuwa na sifa, wote walikuwa na sifa za kwenda, kwa sababu ukishaambiwa kwamba huyu mgonjwa hatuwezi kumtibu nchini, alikuwa na sifa za kwenda, lakini sisi kama hospitali hatufanyi hayo maamuzi, kwa sababu tukishamfikisha wizarani huko sisi hatuhusiki tena. Sasa lilikuwa ni jukumu la wizara. Kulikuwa na watu wanaosubiri pale. Kwa mfano una wagonjwa 1000, kwa hiyo namba 1 mpaka namba 1000. Na wanatumia utaratibu gani, kama ni wale wa juu kwanza kufuatana na inategemea vile vile uwezo kwamba bajeti mwaka huo inaweza kupeleka wagonjwa 300, inaweza kupeleka wagonjwa 200, inaweza kupeleka wagonjwa 100.
Ikoje?
Kwa hiyo ile ilikuwa inategemea sasa na wizara kule. Kuna kitengo pale cha wenzetu, kuna madaktari wanaohusika na hilo. Kwa hiyo sisi pale tunakuwa hatuna. Lakini kwa sisi kama hospitali, nini ninachoweza kusema? Mimi namuona mgonjwa huyu, nimempima na ana tatizo kwamba valvu yake hii imekufa, inatakiwa kuwekwa valvu mpya. Kwangu mimi ni agent. Yaani ingekuwa ni uwezo wangu ni kwamba huyo nikikuletea asubuhi, nataka kesho yake au jioni aingie kwenye ndege, kwa sababu ni tunaita nini kitaalamu, ni mechanical problem, ni tatizo, yani kuna kitu kimeziba, inabidi ukiondoe hicho kitu ili flow ya damu iende.
Angekuwa number 1 au dume.
Sasa wewe kadri tunavyomchelewesha kumpeleka, ndo wale anafika India sasa ni kwamba okay, huyu amepita muda wa kuweza kufanyia operation. Lakini sasa sisi kwa sababu hatupo na tulishasema huyu mgonjwa wa moyo, kwa hiyo hata akipasua ngozi, akifunga, akituambia kwamba nimemfanyia operation, mna jinsi gani ya kuweza kusema hapana, mbona hukufanya operation? Kwa sababu ametokea Tandahimba, maanake akirudi airport anaingia kwenye basi anakwenda Tandahimba. Tuna means ya kuweza kumfollow huko Tandahimba? Hatuna. Lakini bili watakuletea. Na ni swala la kujiuliza ni kwamba wagonjwa wangapi tuliowapeleka kule? Ni kweli kwanza walikutwa na kile kitu tulichokiona sisi, na kama tulichokiona sisi tulikuwa na jinsi gani ya kutambua kwamba wamemwekea, kwa mfano kama tulitaka valve, je, wamemwekea valve kweli? Maanake mimi naweza kumuona hapa nikasema huyu anatakiwa kuwekewa valve, akafika kule wakaona hapana, hapa tusimwekee valve, tufanye repair, yani tukwangue ile valve pembeni, ile ile aliyokuwa nayo itamsaidia.
Afu akakurudishia. Lakini sasa bei ya kuripea na bei ya kuweka valve mpya ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana baadhi yetu sisi tuliokuwa hospitali kama madaktari wa moyo, ilikuwa tunaombea Mungu tu kwamba siku moja tuwe na uwezo, tuweke uwekezaji ili tusiendelee, samahani sana naomba kutumia neno, tusiendelee kuibiwa.
Aha. Tafsiri kama kuibiwa. Kwa nini?
Mimi na uhakika gani kwamba amewekewa valve?
Aha. Na ile habari ya open check
Yes.
kwamba ametibu.
Na uhakika gani kwamba umenipa mimi vitu vyote nilivyovifikiria, kwa sababu tulikuwa hatuna mashine za kutosha za kuweza kutambua. Kwa hiyo hapa na valve hii inatakiwa kubadilishwa. Lakini anafika kule sasa wanasema hapana, hapa kwa utafiti tuliofanya sio valve ya kubadilisha, ni kurepair. Sasa tunapokuja kuletewa sisi kwamba okay, mnadaiwa bilioni 1, mnadaiwa bilioni 2 au mnadaiwa bilioni 3. Sisi kama nchi hatuna uwezo, I mean, hatukuwa na system ya kuweza okay, kile tulichompeleka mgonjwa na ndio hicho hicho alichofanyiwa, kwa hiyo hii bei walotuchaji ni sawa sawa
Yaani hakukuwa na uwezo wa kufanya ile wanasema diagnosis, yani kujiridhisha kwamba tatizo ni hili na gharama yake ni hii,
baada ya mgonjwa kurudi.
baada ya mgonjwa kurudi.
Kwa sababu nitakwambia nani, ndugu Faraja, sisi tuna wagonjwa wengi tunaletewa pale kwamba kuna tatizo la moyo, tunafanya uchunguzi, yes, tatizo la moyo lipo, lakini ni la vidonge, sio la kunani.
Sio la upasuaji.
Nini. Mfano mzuri ni hao mapacha. Tumeletewa sisi kama wagonjwa ambao mioyo yao haifanyi kazi, ambao ilikuwa ni kweli. Tulivyoona wiki mbili zilizopita, kwa sababu nilikuwepo siku ile bahati na mimi, ni kweli moyo ilikuwa haifanyi kazi, lakini sio ya upasuaji.
Pengine ungempeleka huko angesema tumefanya upasuaji, vitu kama hivyo, sio?
Kuna vitu viwili ambavyo vingetokea. Wangeweza kutuambia kwamba sio upasuaji, wakawapa vidonge. Lakini ndugu Faraja, mmeshaingia gharama ya ndege, mmeshaingia gharama ya posho, mmeshakwenda mpaka kule, alafu amerudi. Kwa zile gharama kwa kuchukua vidonge tu.
Kwenda kuchukua vidonge tu.
Kwa sababu kama sisi hawa ni kwamba mimi na imani kabisa kabla mwisho wa mwezi watakuwa narudi Iringa, na tumeweza kuwapa vidonge husika na, lakini daktari kutoka Iringa alishasema wagonjwa wana tatizo la moyo. Ni kweli wana tatizo la moyo, kwa sababu sio wagonjwa wote wenye tatizo la moyo wanaohitaji operation. Tumeona sisi mwaka jana, ukitizama nani zetu, tumeona wagonjwa 64,300 na kitu hivi mwaka jana katika kliniki zetu za nje pale. Maana tunaona kati ya wagonjwa 200 na 250 kwa siku. Na kwa wingi wa wagonjwa, taasisi yetu siku hizi tunaanza kliniki saa 12:30 asubuhi kwa sababu wagonjwa wamekuwa wengi sana. Kwa tumeanzisha kuanzia Disemba mwaka jana, tumeanza kliniki saa 12:30 badala kawaida ya saa 2. Na tumeongeza siku moja na tuna kliniki Jumamosi sasa. Kwa siku 6 kwa wiki. Sasa katika hao wagonjwa 64,000 tuliowaona, wagonjwa waliokuwa wanahitaji upasuaji ni wagonjwa 1,000 tu ambao ndo tuliowafanyia, na wengine hawa tunaendelea kunani. Ndo lile ninalosema kwamba kwa mfano hawa mapacha miaka 3 tuliyopita tungefanya utaratibu wa kuwapeleka India,
Lakini leo tatizo lao lina
wakaenda kule wakaandikiwa vidonge
safari ya India kwenda kuchukua vidonge.
kwenda kuchukua vidonge.
Asante mtazamaji, unaendelea kuwa nasi. Hii ni Morning Trumpet na hapa studio tunaye Profesa Mohamed Janabi. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, tukiangazia hatua mbalimbali za mafanikio ya taasisi hii kwa kina. Profesa, nimezungumza na mtu kutoka kijijini, namfahamu, ni mama, akasema ana shida, kwa maelezo yake alisema ana shida ya moyo. Nikamwambia kwa nini usifanye mpango wa kuja Dar es Salaam, siku hizi tuna hospitali nzuri. Akasema hiyo mimi siwezi. Sidhani kama mimi, hiyo ni ya wakubwa. Nataka wahakikishie hawa watu Tandahimba, Dokonyole huko Morogoro. Inawahusu watu wa kawaida kabisa.
Ndugu Faraja, sisi ni hospitali ya serikali kwanza, lifahamike hilo, lakini naomba ni nani vitu viwili pale. Sisi tuna mifumo aina tatu au nne ya kulipia. Tuna wagonjwa wachache wanaolipa kwa hela taslim. Kuna wagonjwa ambao wanatumia bima za afya. Kuna wagonjwa ambao wanachangia kwamba hii operation ni milioni 2, mimi na milioni 1. Kwa hiyo wanaitwa wagonjwa kuchangia. Na kuna grupu ambalo halilipi kabisa, tunaita exempted patient. Kwa hiyo ukitizama ni kwamba tunajaribu kukata kwa kila mtu. Lakini je, wananchi wanatakiwa kuchangia au kulipia au nani bima? Hii ni muhimu sana Faraja, kwa sababu ili mimi nikuwekee betri inabidi kwenda kununua betri. Ili nikuwekee valve mpya inabidi ninunue valve kama taasisi. Ili tukuwekee vyuma stents inabidi vinunuliwe nani stent. Kwa hiyo kuna gharama ambazo zina nani. Sasa ili hospitali yetu iweze kuendelea kuwepo kwa miaka mingi inokuja, hizi gharama serikali haiwezi peke yake, ni kwamba wananchi lazima wachangie, na ndio maana tunasisitiza sana watu wakate bima ya afya taifa, kwa sababu ndo kitu kitachookoa.
Muhimu sana hapo Profesa. Hebu lielezee sasa la bima. Imekaaje bima? Mimi nina bima ya afya NHIF labda.
Kwa sasa hivi bima ya afya ina huduma zetu nyingi pale, ni zaidi ya 90% huduma zinakuwa covered, zinalipiwa na bima. Kwa sababu operation zetu pale sio siri, zinaanzia milioni 2 mpaka milioni 40. Kwa sababu kama wale mlisikia mwaka jana tuliwawekea betri 2, zile betri na gharama yake na kila kitu ni karibu milioni 44. Sasa kama huna bima ni hela nyingi kidogo kwa kila mtu kulipia. Na ndio maana unaona tunafanya jitihada sisi binafsi kama taasisi, tunaomba jamii za dini, kwa mfano Babs Charity ya Wahindu ya kina Subhash Patel, nani Bakhresa Group of Company imetusaidia. Tulikuwa na kampeni kubwa sana na Clouds imetusaidia. Kwa hiyo zile hela sasa tulichofanya zipo pale kwenye akaunti zetu. Kwa wale wasiokuwa na uwezo tunachukua zile hela tunawafanyia, kwa sababu kama hawa Babs Charity wamedhamini nani wagonjwa 200 ambao ndo tunafikia mwisho sasa kuwamalizia.
Anagharimia.
Wakati wa Clouds yule wamedhamini wagonjwa nani 100. Bakhresa Group imetupa vifaa kadhaa vya kuweza kunani hivyo. Kwa hiyo kwa wale wasiokuwa na uwezo bado kuna safety net ambayo hizo fedha zipo za kuweza kuwasaidia, na of course serikali ambayo na yenyewe inachangia hizo tiba. Kwa hiyo njia ziko nyingi, na mtu yote atakayefika pale taasisi, sisi tuna watu ambao mashirika, mmesikia juzi juzi hapa benki ya Stanbic, benki ya NMB, shirika la Posta linakuja kutoa hela za watu wawili au watatu. Na Faraja, sisi tunachokitumia pale ni kitu cha uwazi kabisa, kwa sababu ukija unasema unataka kudhamini wagonjwa wanne, tunakuonyesha wale wagonjwa kabla ya kufanya operation. Tunakupa na kwa ridhaa yao tunakupa na contact address zao. Kwa hiyo unakuja kuwaona kabla hatujawafanyia, unakuja kuwaona baada ya kuwafanyia, na kuna wengine wale walikuwa wanaona wakati tunawaruhusu kutoka. Kwa hiyo kila mtu aliyechangia pale ni kwamba tunamuomba sana, lazima aje kuona wale wagonjwa kabla hatujawafanyia. Kwa hiyo kunakuwa na mahusiano yale, okay, huyu ndo alinisaidia na kushukuru na kila kitu. Yeah.
Tumekuwa na vipindi kadhaa kuzungumzia masuala ya bima, natumai watazamaji wetu wanaweza kaa na kumbukumbu, maelezo yalitolewa makundi tofauti tofauti yanavyoweza yakapata bima ili kuweza kunufaika na hilo. Profesa, kuna jambo pia nimelipata kulisikia hivi karibuni ambalo umekaririwa ukisema kwamba kwa sasa mna uwezo wa kugundua tatizo la moyo wa mtoto changa aliyeko tumboni katika umri wa wiki 20. Ni kweli?
Ni kweli.
Ikoje hii?
Ni kadri siku zinavyokwenda tunajaribu kuongeza huduma mpya. Yaani kila mwaka tunajaribu kuongeza huduma mpya. Na moja ya huduma ambayo tuliiongeza mwaka jana baada ya mmoja wa daktari wetu kwenda kusomea ni kwamba ukichukulia watoto, manake magrupu yetu makubwa pale ni mawili. Ngoja nianze na watoto alafu niongelee la watu wazima. Mimi ni daktari wa watu wazima. Kwa watoto wengi wao wanazaliwa na tatizo la moyo tayari, congenital heart disease. Sasa tumeanzisha huduma pale kwamba ukiwa mjamzito kuanzia wiki 20 kwenda juu, yani wiki 20 tunaongelea kama miezi 5 hivi kwenda juu, tunaweza kukufanyia kipimo tukakwambia kwamba mtoto wako ana tundu, tukakwambia kwamba mtoto wako mishipa haijakaa sawa. Sasa faida yake iko mbili. Moja, tutawashauri kwanza, lazima ujifungulie hospitali, na tutawashauri wenzetu madaktari wa kina mama, huyu afanyiwe operation, itakuwa salama zaidi kwa mtoto tuliyeona aliyekuwa ndani, kwa sababu Faraja, unajua kwamba kuna kina mama wanajifungua na mtoto anafariki hapo hapo, kimetokea nini? Labda jirani hayupo pale, inaweza kuwa kuna tatizo la moyo. Sasa hiyo imetupa, na vile vile inatusaidia sisi kupanga. Tunaweza tukakwambia kwamba baada ya miezi 6 tutamfanyia operation mtoto wako, baada ya mwaka tutamfanyia operation mtoto wako. Sasa ukichukulia takwimu za Tanzania mwaka 2016 watoto waliozaliwa Tanzania ni milioni 2. Milioni 2. Katika milioni 2 hao 1% watazaliwa na matatizo ya moyo.
1% ya wale milioni 2 watazali.
Ya milioni 2. Na katika wale 1% ya milioni 2, asilimia karibu 25 itahitaji operation siku moja. Na ndo vitu ningependa sana kusisitiza kwa watazamaji wanaotusikiliza, kwa madaktari wenzangu ambao wako kwenye hospitali za mikoani, wajaribu kueleza. Na dalili, tunaomba dalili chache tu. Mtoto hanyonyi vizuri, hakui vizuri, hachezi na wenzake vizuri, anakohoa kukohoa. Ningeshauri sana wampeleke huyo mtoto kwenye hospitali ya mkoa labda, na pale hospitali ya mkoa watajua jinsi ya kuwasilisha, either kumleta kwetu sisi tuweze kujua kwamba ni kitu gani kuweza kukirekebisha, na ni haraka sana. Na ni kumbushie tu kidogo kwa upande wa watu wazima, kwa tatizo letu kubwa kwa watu wazima pale ni shinikizo la damu, high blood pressure. Niliwahi kusema kwenye vipindi vya nyuma huko, tatizo la pressure halina dalili.
Linatokea tu pap.
Halitokei tu pap, linaua vitu huko ndani kidogo kidogo. Kwa sisi wakija kwetu pale ni kwamba moyo haufanyi kazi, miguu imevimba, siwezi kupanda ngazi, siwezi kubeba ndoo. Sasa wakati ule ni kwamba imeshafanya moyo umekuwa mkubwa, hauwezi kukua mkubwa zaidi, imeharibu macho, imeharibu nguvu za kiume, imeharibu ubongo, wanakuja watu na stroke pale kiharusi. Ni kwa sababu unatembea na pressure ile siku zote bila we mwenyewe kujijua. Nitakupa mfano tu, mwaka jana mwishoni, ile siku ya moyo duniani, tulifanya zoezi sisi pale la kupima watu. Walikuja watu 800. Watu 400 walikuwa na pressure, hawajijui. Na ndio maana nasisitiza sana kupima afya mara kwa mara ni muhimu sana, kwa sababu gharama yake ni kubwa sana ukiachia lichelewe.
Okay, chia. Nikushukuru sana Profesa Mohamed Janabi, mkurugenzi mkuu mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Tunaelekea mwishoni mwa mazungumzo yetu Profesa, lakini si vibaya tukipita katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia watazamaji wetu wamesema nini, na wengi naona wamezungumzia wale mapacha waliungana, Consolata na Maria, ambao kimsingi Profesa hapa amesisitiza kwamba tatizo lao la moyo limeshashughulikiwa na kinachoendelea ni uchunguzi kujua kwamba ni viungo gani wanashirikiana vipi ambavyo wanaweza wakawahudumia katika siku zijazo wanapopata tatizo. Na akapenda kuishia hapo kwa sababu za kimaadili. Singependa kuingia undani zaidi, lakini pia pengine kutakuwa na nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kwa pamoja kuhusiana na hali za watoto hawa ambao anaamini profesa kwamba wakati wowote wanaweza wakaruhusiwa kwa sababu anaona maendeleo yao, si ndio profesa? Sasa nisome tu watazamaji wetu ambao wametuandikia maoni. Isaya Sambo huyu anatoka Dodoma Area D. Yeye anasema anawaombea heri, siha njema ili wapone haraka na kurejea shuleni na kuendelea na masomo pasipo ubaguzi wa aina yoyote. Tumshukuru Mungu kwa yote anayo tufanikisha na kutupitisha. Asante sana. Honorable Nanyalika Liwate Fadhili anasema kwa uwezo wa Allah kila kitu kitakwenda sawia. Hivyo basi ningependa kuwaombea wepesi hawa madaktari na heri nyingi iende kwa mapacha hao, yote tumwachie Allah. Asante sana. Jemedari Mwarabu wa Tandahimba Mtwara anasema kwanza shukrani kwa wote wanaohusika kwenye uangalizi wa hao watoto. Ni kazi ambayo kila mmoja anapaswa kuunga mkono ili matibabu yao yaende vizuri. Ninaamini Mungu ni mwema, atawabariki sana. Niwashukuru sana wale wote ambao wameshiriki nasi. Maoni ni mengi na wengi wamewalenga watoto hao ambao kimsingi tuliwasema. Bila shaka kuna watoto wengine wengi, wote tunawaombea heri wapone haraka, na madaktari wanatuhakikishia kwamba mambo ni mazuri huko. Mwisho japo si kwa ufupi, Profesa, ulipokuwa ukizungumzia ule ugunduzi wa, yani uwezo wa kugundua tatizo la mtoto aliyeko tumboni katika kipindi cha wiki 20
20 kwenda juu.
kwenda juu, hiyo itasaidia kiasi gani kupunguza ile idadi ya watoto ambao watazaliwa na matatizo ya moyo?
Anafanyaje kupunguza haiwezi, lakini itatusaidia kujua takwimu kwamba kina mama kwa mfano wanaokuja kliniki ya kwa sababu sasa hivi wengi wanaokuja tunawaona ni kliniki ya Muhimbili, kwamba kina mama wanaokuja kwenye kliniki ya Muhimbili kwa kipindi hiki kadhaa watajifungua watoto wenye tatizo la moyo. Sasa umuhimu wake ni kwamba tukiweza sisi kufanikiwa kwenye hili ni kupeleka hoja au rai wizarani ili tuweze sasa kuisambaza hii huduma, kwa sababu tunaweza tukafundisha watu sasa hivi pale kwetu, na wakiweza kununua huo mtambo huko inakonunuliwa, then tunaweza kusambaza kwa nchi. Kwa utaratibu, kuna siku tutafika kama nchi kuweza kujua mwaka huu kina mama wajawazito kadhaa watajifungua watoto ambao wana tatizo la moyo, na katika hao kiasi hiki kitakuja kuhitaji. Kwa hiyo katika ile planning na budgeting itasaidia wizara kwa kwamba tutenge fedha kiasi hiki kwa ajili ya kufanya upasuaji huu ambao utakuja.
Upasuaji.
Na nchi za wenzetu hizo takwimu huwa mara nyingi zipo na zinasaidia sana katika nani.
Mwisho, najua kuna umewataja baadhi ya taasisi na watu ambao wamechangia katika maendeleo ya taasisi ya moyo ambayo ni ya serikali kimsingi. Wito wako ni upi kwa ujumla na watu ambao unaamini kabisa wana mkono katika mafanikio ambayo mmeyafikia au tumeyafikia?
Pale pia napenda sana kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa hawa Babs Charity ya hapo mjini, ya wenzetu wa Hindu, Clouds Media kwa msaada mkubwa sana, benki ya NMB, benki ya Stanbic, lakini siwezi kusahau Bakhresa Group. Huwa hawapendi kutangazwa, lakini wana misaada mingi tunaopata kwa kimya kimya pale kutoka hapa. Kwa hiyo ni shukrani zangu za dhati kabisa kwa management nzima ya Azam, kwa sababu hata ukiingia wodini kwetu na hospitalini kwetu utaona ving'amuzi pale vina Azam Media ambao tulipata ni mmoja tu kati ya misaada ambao tumepata kutoka Azam Media. Kwa sababu wagonjwa wetu wale wanakuja ni magonjwa ya muda mrefu, watu wako stressed na nini, lakini Wakitizama television, wakitizama vipindi ambavyo wanavipenda kule juu ghorofa ya 3, utaona kuna vipindi vya watoto pale.
Inawasaidia kupunguza.
Ni sehemu ya tiba. Wale ambao tumekusha wafanyia operation, wale watoto mnawakuta mara nyingi wanakimbia pale juu wakitizama vipindi. Ni sehemu ya elimu na ni sehemu ya tiba. Kwa hiyo ningependa sana kutoa shukrani zetu kwa niaba ya wenzangu wote, management ya kwetu ya Taasisi ya Moyo kwa nani. Na rai yetu, najua kumetokea na baadhi ya watu waliowahi kufika kwenye taasisi yetu pale kwamba kidogo tumekuwa wakali na wageni kuingia kuja kutizama. Ili ningeomba kweli kwa wananchi wote wanaokuja pale, tutaendelea kuwa wakali kuruhusu watu kuingia pale. Tunaruhusu watu wawili tu kwa siku kwa mgonjwa, kwa sababu ningependa ndugu mtangazaji watu wafahamu, sisi tunafungua vifua pale, vifua viko wazi. Sasa ukiruhusu ndugu wengi kuja nani, tukiingiza magonjwa pale yakiingia kwenye vifua, yani ile kazi yote kubwa iliyofanya ya kumrekebisha pale itakuwa ni bure, kwa sababu wakiambukizwa wale.
Watu wengi itakuwa ni bure.
Ningeomba sana ndugu anayejijua kwamba kwa mfano ana mafua, usije hospitali kumtizama mgonjwa, kwa sababu nguvu zake za mwili pale za kupigana na ugonjwa zinakuwa ziko chini. Sasa ukija na mafua au unakohoa au una kitu chochote, ni hatari kubwa kwa mgonjwa pale vile vile.
Profesa, hilo pia mnawaelekeza wagonjwa wenyewe, manake wagonjwa wangetamani kuona ndugu anakuja.
Tunafahamu imekuwa changamoto kubwa pale, lakini tutaendelea kulikazia. Ni kwamba hatutalegeza kamba kwenye hilo. Ni ndugu wawili tu kwa siku,
Vizuri wagonjwa wajue, ili kusudi wakitoka wasije wakasema bwana ukuja kunitizama, unajua ni wakati huo nilikuwa na mafua.
na wagonjwa wanapewa. Tunajaribu kuwaelimisha sana, kwa sababu sawa, najua ni desturi na mila zetu, lakini mtu mmoja anaweza kutoa taarifa kwa wengine kwamba mgonjwa anaendelea vizuri, tumemuona na zungumza, wameshafanyiwa nani, kwa sababu tunajaribu kufanya vitu haraka kidogo pale, hatuchukui muda mrefu sana kufanya uchunguzi.
Kwa wengine. Nikushukuru sana Profesa Mohamed Janabi kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet, na natumai Watanzania wamejua mengi kuhusu Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, jambo la kujivunia kabisa.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Asante sana, asante sana mtazamaji.
Asante sana.
Tukwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea sasa na vipengele vingine vya Morning Trumpet vilivyosalia, ikiwa ni pamoja na magazeti, tukiangalia pia mambo mengine yaliyojiri ulimwenguni. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegea.